Chama cha Mapinduzi CCM kupitia Katibu wa Halmashauri Kuu CCM Taifa, Itikadi na Uenezi na Mafunzo Paul Makonda wametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Waziri Mkuu mstaafu ndugu Edward Ngoyai Lowassa. Katika taarifa yake kutoka mkoani Ruvuma amesema Chama cha Mapinduzi CCM kimepokea kwa masikitiko na huzuni kubwa taarifa ya kifo cha Waziri Mkuu mstaafu ndugu Edward Ngoyai Lowassa kilichotokea leo tarehe 10 Februari mwaka 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Chama cha Mapinduzi kitakumbuka na kitamkumbuka ndugu Edward Ngoyai Lowassa kwa umahiri na uzalendo katika kutumikia chama na taifa kwa ujumla. Pia alitumia elimu na uzoefu wa maslahi mapana ya chama, serikali na bunge. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki, wanachama wa CCM na Watanzania wote walioguswa na msiba huu. Aidha, anawaomba wafiwa wote waendelee kuwa na subira na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kumpoteza mpendwa wao. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Hiyo ni taarifa kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, lakini wapo wengine ambao pia wametoa salamu za rambirambi akiwemo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Amesema, ninaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika maombolezo kufuatia kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Katika nchi yetu imepata pigo kubwa kutokana na msiba huu mzito, kwa kuwa Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa ni kiongozi aliyehudumu kwa juhudi na maarifa makubwa katika nafasi zote alizowahi kuzishika ikiwemo uwaziri mkuu. Ninatoa pole kwa familia na wanamonduli na Watanzania wote kwa msiba huu, na Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, ndivyo alivyosema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Alikuwa meya wa jimbo la Ubungo ama Ubungo jijini Dar es Salaam Boniface Jacob amesema jabali la siasa limedondoka, mtu muungwana ametangulia, rafiki amelala, usingizi wa milele, kiongozi wa watu ametamatika. Mzee Lowassa alikuwa ni shule ya siasa na uongozi iliyokuwa inatembea. Tuliobahatika kuwa naye karibu tumeachiwa utajiri wa maarifa. Nawapa pole ndugu jamaa na marafiki pamoja na familia ya mzee Edward Ngoyai Lowassa. Hizo ni salamu za rambirambi, na Mimi Online TV inazidi kufuatilia taarifa mbalimbali na inakupa updates mbalimbali ambazo tutazipata, na kumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema tutakuwepo na maombolezo ya siku 5, lakini bendera zikiwa nusu mlingoti kufuatia kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Mimi Online TV inatoa pole kwa familia zote.